So hiyo hospitali, wacha niseme kwanza ya Keroka ndio nikuje ya nyumbani hapa. Boss, ni aje wewe? Ama so hiyo hospitali nilikuwa nasema kwa sababu ni hospitali kubwa, na vile vile asubuhi ya leo nimeanzisha cancer center ambayo itakuwa center of excellence hapa Kisii. Tumeweka pale bilioni 3 kujenga cancer center kwa sababu wananchi wengi wanapoteza maisha yao kwa ugonjwa ya saratani. Si mnajua vile kansa imetusumbua ama namna gani jameni? Si mtu akipata kansa mambo ni mbaya. Bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, anapelekwa India, sijui anapelekwa wapi. Lakini sasa tukimaliza hiyo hospitali kwa mwaka moja na nusu, hakuna haja ya kusafirisha watu tena kwenda India. Mambo hiyo yote ya kansa tutaweza kutibu tukiwa hapa Kisii. Mnanielewa ndugu zangu? Vile vile wakati tunajenga hii affordable housing, mimi najua kuna shule pale inaitwa nini hiyo shule? Kianyoka. Eh? Hiyo Kianyoka pale nimesema ya kwamba hiyo shule tutawajengea madarasa manne mpya katika hiyo shule. Pia iko shule ingine, kuna shule ingine inaitwa Kesebakwa, kama inaitwa nini? Eh? Kesebakwa. Hiyo shule pia tutawajengea madarasa manne, kwa sababu watu wakiongezeka hapa katika hii settlement, tunataka watoto wao waweze kupata mahali ya kwenda. Alafu hii hospitali yenu hii, si ndio? Hii mmeng'ang'ana kweli kweli, lakini sasa mtaniwachia mimi, nitainua sasa hii hospitali. Hii hospitali sasa iko level 1 ama level ngapi? Mimi nitasukuma hii hospitali mpaka ifike level 3. Kwa hivyo contractor akijenga hii affordable housing pia atajengea nyinyi hiyo hospitali. Sasa wewe ulikuwa unaona, ulikuwa unanikimbiza bure. Mimi niko na ama namna gani? Tumeelewana watu wa Ekerubo? Tuko pamoja? Sawa sawa. Haya, vile vile, ngoja ngoja ngoja. Sasa wewe tuliza boli nani? Ama namna gani? Eh? Sikizeni, mimi nimekuja hapa Ekerubo na nimekuja makusudi, sijapotea njia na sijakosa kazi. Mimi nimekuja hapa makusudi kwa sababu mimi niko na maneno yenu, si ndio? Si maneno ya affordable housing ndio hii, si maneno ya hospitali ndio hiyo, si maneno ya shule ndio nimesema, si hii stima nimesema, si sasa imebaki barabara. Sasa ngojeni maneno, wacha ama namna gani jameni? Huyu mjumbe wenu Daniel amekuja huko akanisukuma sana, akaniambia iko barabara ya kutoka Keroka kwenda Ibacho, na mimi nasikia inapitia hapa kwenu, hiyo ya kwenda Ibacho, alafu tena iende mpaka Masimba, si ndio? Alafu ipige kona iende mpaka Kiamo kama huko ama namna gani? Lakini sasa unajua niko na shida kubwa, kwa sababu sasa nilikuwa nimepanga hiyo barabara, nilikuwa nimeweka pesa 130 billion kwa budget yetu. Sasa watu wengine wakatoka hapo na kisirani, finance bill wakaangusha. Sasa hiyo watu, mimi nataka tukubaliane, mimi lazima nirudie hiyo kazi ama namna gani? Niende nitafute hiyo pesa tena ndio nikuje nijenge hii barabara. Basi mimi niko na huyu mjumbe wenu, tutatembea pamoja na yeye mpaka tuhakikisha kwamba pesa ya kutoka Keroka, Ibacho mpaka Masimba imepatikana, tukuje tujenge hiyo barabara. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sikizeni, mimi nataka mjue serikali, mimi ndio ninapanga maneno ya budget. Mimi naambia hao wabunge wapitishe kule bunge. Wakipitisha bunge, mimi napata pesa, natafuta contractor na kuja kufanya kazi. Si namna hiyo?
Sasa wewe mheshimiwa, nikilete budget bunge unapitisha haraka haraka, ndio hii maneno ya hii watu itembee haraka, si ndio? Tuko pamoja, tunaelewana? Kwa sababu hawa wananchi wanasema wanataka barabara. Mumesema mnataka barabara ama hamtaki? Wangapi wanataka barabara nijengwe? Hawa watu wanataka barabara nani? So twende tutafute pesa tujenge, tukuje tujenge barabara ama namna gani? Na ile kazi ingine yote mumetupatia tutafanya pamoja. Mimi vile vile nimesema hakuna haja ya mirengo tena, hakuna haja ya ubaguzi tena, hakuna haja ya kugawana tena. Wacha sisi wote tuungane, tuwe timu moja, wa taifa moja, serikali moja, wananchi moja, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Watu wa hapa Kitutu, Nyaribari Masaba, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane. Niungane na mjumbe wenu na gavana wenu na mama county na kila mtu, tuungane, tuwe timu moja, timu ya Kenya. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Basi ndio mliona mimi nimeunda serikali juzi ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu nimesema tunataka tutembee pamoja kama wananchi wa nchi moja katika mipango yetu yote, tupange maendeleo pamoja na tupange umoja ya Wakenya pamoja. So asanteni sana watu wa hapa Ekerubo, mimi nimefurahi kufika hapa. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize naibu wa rais Bwana.